Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Pasi shaka ubuheri na afya na umejumuika nasi kwenye runinga yako ili kuweza kutazama na kufahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini. Kipindi cha Usafiri na Maendeleo bado kipo katika jiji la Dodoma na leo tunaangazia upatikanaji wa huduma ya taksi mtandao katika jiji hili la Dodoma. Kufahamu mambo kadha wa kadha yanayohusiana na huduma hii ya taksi mtandao na kusii, ungana nami mtangazaji wako Mambwana Jumbe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Kama unafahamu mtazamaji, swala la ama huduma hii ya taksi mtandao imekuwa yenye tija na imepunguza gharama kubwa sana kwa wananchi. Nikupeleke kwa Ezekiel Emmanuel ambaye ni afisa mfawidhi wa LATRA katika jiji hili ama mkoa huu wa Dodoma. Na hapa Bwana Ezekiel anatuelezea kinaganaga kuhusiana na taksi mtandao ni kitu gani hasa.
Taksi mtandao ni huduma ya usafiri wa kukodi wa taksi ambayo inapatikana kwa njia ya mtandao, ambayo inamuunganisha mtoa huduma na abiria ambao wanaunganishwa kwa njia ya mtandao. Huyu abiria anaitisha huduma kwa kupitia mtandao ambao upo, ambao yule driver amejiunganisha. Kwa hiyo driver yule anakuwa na account katika mfumo wa taksi mtandao, lakini pia yule abiria anakuwa amedownload ule mfumo, na hivyo yule abiria anaweza akaitisha huduma mahali popote alipo kwa kutumia ule mfumo, na yule driver akaweza kuitikia ule wito na akaenda kumpatia huduma ya taksi mtandao.
Mtazamaji, ni kwa namna gani mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA inadhibiti huduma hii ya taksi mtandao hapa jijini Dodoma?
Jukumu la mamlaka kudhibiti huduma ya taksi mtandao, kwanza tuna pande tatu. Tuna pande ya kwanza ni ya hawa wamiliki wa mifumo ambao tunahitaji kuwadhibiti, kupanga hizi nauli ambazo wanatakiwa kuwatoza hawa abiria, na vile vile kuhakikisha kuna masharti mbalimbali ambayo ya zile leseni ambazo mamlaka tunawapatia, ambazo lazima wale watoa huduma wa hii mifumo wahakikishe wanazingatia hayo masharti ili kuweza kuhakikisha hawa wa madereva wanaoingia kwenye mifumo wanapata haki zao na wanaweza kutoa huduma katika namna ambayo haitaweza kuwanyonya. Lakini kuna upande mwingine ambao mamlaka inadhibiti, ni upande wa hawa madereva ambao tunapatia leseni za usafirishaji, leseni za mamlaka, leseni za LATRA. Hawa wakishapata hizo leseni ndio wanakuwa wanakizi kigezo cha kuweza kujiunga kwenye hii mifumo ya teksi mtandao. Lakini ile leseni ya LATRA ambayo tunakuwa tunampa sisi, ile leseni ina masharti ambayo lazima yule mtoa huduma aweze kuyazingatia, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha anamsafirisha abiria na kumpeleka mahali ambako anatakiwa kufika, kuhakikisha anamtoza nauli halisi iliyopangwa na mamlaka kwa mujibu wa kanuni za LATRA. Lakini kwa upande wa abiria anaitisha ile huduma ya usafiri wa taksi mtandao, yeye anawajibika kuhakikisha analipa nauli kwa mujibu wa taratibu.
Mtazamaji, yamkini hapo ulipo unajiuliza ni kwa namna gani huduma hii ya taksi mtandao katika jiji hili la Dodoma limeleta tija na imekuwa na ufanisi wa namna gani. Bado tupo na afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Dodoma Bwana Ezekiel Emmanuel akizungumza kwa kina kuhusiana na ufanisi wa huduma hii.
Hali ya upatikanaji wa huduma ya taksi mtandao kwa mkoa wa Dodoma bado iko chini kidogo, kwa sababu mpaka sasa tuna mtoa huduma mmoja tu ambaye anatoa huduma ya mfumo wa taksi mtandao kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hali iko chini, na madereva wote wanalazimika kuingia katika mfumo wa mtoa huduma huyo. Kwa hiyo hakuna chaguo kwamba dereva aweze kuingia katika mfumo upi. Lakini kungekuwa na watoa huduma zaidi ya moja, kungeweza kuwapa urahisi madereva kwa kuona kwamba ni mfumo upi ambao kwao una maslahi na upi unaweza kukidhi matakwa yao wakaweza kuingia. Kwa hiyo bado hali haiko vizuri sana, hali bado iko chini, kwa sababu mtoa huduma ni mmoja tu. Kwa hiyo wangeweza kuwepo watoa huduma zaidi ya moja, ingekuwa ni rahisi kwa madereva.
Lakini pia mwitikio ni mdogo kwa madereva. Madereva bado hawajapata mwitikio ule wa kuingia kwenye kujiunga na hii mifumo ya taksi mtandao. Kwa hiyo bado wanaamini ule mifumo ya zamani ya kukaa kwenye vituo kusubiri wakodiwe kwa upande wa taksi, lakini kwa upande wa watoa huduma wengine kama bajaji au pikipiki bado wanaamini kwenye mifumo ya kuingia barabarani ili aweze kutafuta wateja mwenyewe. Lakini mifumo ya hizi taksi mtandao ni mifumo ambayo inarahisisha huduma kwanza kwa wenyewe watu wa madereva ambao anaweza kupata maombi ya abiria kwa ajili ya kutumia hii huduma sehemu yote alipo, na inaweza kumsaidia asiweze kukaa sana kituoni.
Mtazamaji, tumemsikia na kumwona afisa mfawidhi wa LATRA Bwana Ezekiel Manuel akituelezea ni kwa namna gani huduma hii ya taksi mtandao hapa jijini Dodoma imeleta tija. Sasa ni kwa namna gani mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imejipanga katika kutanua wigo wa kuongeza huduma ama kutanua wigo wa kuongeza watoa huduma wa taksi mtandao katika jiji hili la Dodoma.
Sisi kama LATRA kwa mkoa wa Dodoma cha kwanza kabisa tunajitahidi kutoa elimu. Tunatoa elimu kwa madereva kuwaelewesha kuhusu umuhimu wa kujiunga kwenye mifumo. Kwani tunajua kabisa mifumo hii inaweza kuwarahisishia wao kutokuweza kuzunguka sana, kwa sababu unaweza umekaa sehemu tu unapata miito kwa ajili ya abiria, kwa ajili ya kuweza kumchukua abiria kutokana na kuwa umejiunga kwenye mifumo hii. Lakini vile vile tunafanya semina mbalimbali na tunakaa na hawa wamiliki wa hii mifumo na kuweza kuwaelimisha kwamba Dodoma si ni mkoa ambao unakuwa kwa kasi sana. Ukuaji wa Dodoma ni mkubwa, huwezi kulinganisha na mkoa mwingine. Kuna fursa kubwa sana ya huduma hii ya taksi mtandao. Kwa hiyo tunawaelewesha watoa huduma hawa, tushakaa na watoa huduma wengi, na kuna baadhi wamekuja ofisini hapa kutaka kupata uelewa namna gani ya kufanya ili waweze kuingia kwenye hizi huduma mkoani Dodoma. Tunawaelewesha na tunawaambia, kwa sababu tayari wengi wao wanatoa huduma katika mikoa mingine, na hivyo tayari wanakuwa wana hizo leseni za kuweza kutoa huduma ya mifumo hii ya taksi mtandao. Kwa hiyo wana uwezo pia kuja Dodoma wakaweza kutoa huduma hizo. Kwa hiyo sisi tunatoa wito waweze kuja kutoa huduma katika mkoa wa Dodoma, na madereva tunaendelea kuwapa elimu namna ya kujiunga kwenye mifumo hii, na pia kuwashauri kwamba waachane na hizi njia za zamani ambazo walikuwa wanazitumia za kukaa vituoni, kwa sababu wanakuwa wanakaa muda mrefu pasipokuwa na abiria. Unaona, na abiria wengi sasa hivi watu wengi wameelimika, watu wengi wanamiliki simu janja. Kwa hiyo mtu anapotaka kwenda sehemu yoyote ni rahisi kwake kuingia kwenye mfumo akaitisha huduma ya usafiri wa taksi mtandao.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, wala hujachelewa, na kipindi hewani ni cha Usafiri na Maendeleo, na mimi ni mtangazaji wako Mambwana Jumbe. Leo kipindi hiki tupo jijini Dodoma, tunaangazia upatikanaji wa huduma hii ya taksi mtandao katika jiji hili. Wadau nao katika jiji hili la Dodoma wana maoni gani kuhusiana na huduma hii ya taksi mtandao?
Kabla ya taksi mtandao, nyuma kidogo changamoto za biashara ya taksi kidogo ilikuwa inajulikana, ilikuwa watu kidogo sio ya kila mtu, ya watu wenye uwezo, lakini biashara mtandao ilivyokuja kidogo ilirahisisha. Imerahisisha, ni kila mtu anaweza akamudu gharama zake. Lakini sasa imekuwa haiendi na wakati. Nasema haiendi kwa wakati kwa sababu ya mafuta yanavyopanda bei, vitu vinavyopanda bei, gharama za kugharamia chombo nini. Kiufupi ni fursa, nimeajiri vijana wengi sana. Yaani tupo vijana wengi sana. Kwa hiyo taksi mtandao ni naweza nikasema ni miongoni mwa ajira ambayo inaweza kawa hata kudumu.
Huduma ya taksi mtandao hapa ni imerahisisha maisha kwa vijana vizuri sana. Kwa hiyo watu wanajishughulisha kutokana na taksi mtandao. Unakuta tuko watu wamesoma na wana degree, wengine wako vizuri zaidi, lakini wamekosa fursa ya kazi, wamekuja kuchangamkia fursa ya huku taksi mtandao. Na pia kwa huduma ya taksi mtandao imebadilisha maisha, kwa sababu Dodoma watu wanaingia na kutoka kila siku kama Magufuli alivyobadilisha, ila wenyeji ni wachache sana wanaotumia hizo huduma. Wengi sana ni watu wanaoingia na kutoka, wanaotoka mkoani, mfano Dar es Salaam, Mwanza, ambapo huduma tayari ilishaanzaga, ndio wateja wakubwa wa Taksi mtandao.
Huduma ni nzuri kwa urahisi wa kupata abiria. Unaweza ukakaa kijiweni, hali ngumu, unaona, au labda anavyo request, unaweza kupata changamoto haraka haraka kupata abiria, unaona, maana hiyo hukai kijiweni yani. Mimi nawashauri changamoto ya kukaa kijiweni, wasikae kijiweni, watafute simu kubwa na waingie mtandaoni kama mimi, umeona. Wakishapata changamoto kama hii hapo, maana hiyo hata hesabu za bosi zinaenda, lakini kama ukikaa kijiweni ni changamoto na kupokonya bajaji ni rahisi.
Kiufupi huo mfumo ni mzuri, ni mzuri, unawarahisishia sana wateja wetu wanaohitaji usafiri.
Eliud Kataraia yeye ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA kutoka LATRA, na hapa anaelezea utaratibu wa kujiunga ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kutoa huduma hii ya taksi mtandao hapa nchini, hususan katika jiji la Dodoma.
Kuomba kutoa huduma za taksi mtandao unakuja kwa namna kubwa mbili. Moja, kwa yule mwenye chombo mwenyewe ambaye anataka atoe huduma za taksi mtandao, lakini mbili, kwa yule mwenye mfumo ambao unasababisha wenye vyombo waweze kutoa huduma za taksi mtandao. Kwa yule mwenye chombo ambaye anataka kutoa huduma za taksi mtandao, utaratibu wake hautofautiani na utaratibu wa watoa huduma wengine. Atajisajili kwenye mfumo wetu wa RIMS kama msafirishaji. Baada ya hapo ataomba huduma ya kutoa huduma za taksi mtandao. Ataambatisha vitu vinavyohitajika kama kwenye vyombo vingine vya usafiri, na akisha maombi yake akishapata kibali atapata control number na ataweza kulipia. Sasa kwa yule mwenye mfumo ndo kidogo kuna hatua nyingi za kufuata. Moja, kwanza hata kabla hajaja kuleta maombi yake kwetu, anatakiwa ajiridhishe kwamba ile programu tumizi yake ina sifa za msingi za programu tumizi zote za taksi mtandao. Mtu anaweza kujisajili kama mtu ambaye anataka kusafiri. Mtu anaweza kujisajili kama mwenye chombo kwenye hiyo mfumo. Mtu anaweza kuomba kuanzisha safari, kuita chombo. Mtu anaweza kuomba kumaliza safari kama anaanza safari. Ile sifa za msingi za program tumizi ya huduma za taksi mtandao, hizo sifa zote yeye mwenyewe ajikague, ahakikishe zinafanya kazi. Na akija kwetu atapitia kwenye mfumo wa RIMS vile vile kuomba kuweza kupewa leseni ya programu yake kuweza kutumika nchini. Na atakapoitwa tutakagua kama hizi sifa za programu tumizi za kawaida zote zipo na zinafanya kazi. Na mtu akijisajili ana uwezo wa kuhakiki kwamba mtu aliyejisajili kweli hii ni namba yake ya simu. Hizo zote tutazihakiki. Ikipasi au wakati hilo linaendelea, vile vile taratibu za kuunganisha mfumo wake na mifumo wetu kwa maana ya mfumo wa RIMS zinakuwa zinaendelea ili aweze kutupa zile taarifa za msingi za kila safari inayotokea. Hili ni hitaji la lazima kwa mtu yoyote ambaye anatoa huduma za taksi mtandao nchini. Kwa hiyo tutafanya kuunganisha mfumo wake na mfumo wetu. Hilo likifanyika kwa ukamilifu na tukapata taarifa zote kama ambavyo tumekwisha kuziainisha kwenye tovuti yetu, tukazipata zile taarifa zote za safari imeanzia wapi, imeishia wapi, imeanza saa ngapi, hizi taarifa zote za msingi, imelipwa kiasi gani, hizi zote tunatakiwa tuzipata. Tukiona tunaweza kuzipata vizuri, basi ataenda hatua nyingine ya kuomba hiko cheti cha kutoa hiyo huduma ya taksi mtandao, atapewa control number na ataweza kulipia, na tayari wananchi wanaweza wakaanza kutumia mfumo wake kwa ajili ya kutumia huduma za taksi mtandao.
Mtazamaji, bado tupo na mhandisi Eliud Kataraia ambaye hapa anaelezea namna gani mfumo huu wa taksi mtandao unavyofanya kazi.
Sasa mtandao unatumika wakati gani? Unapotaka kuita taksi sasa hivi, unapotaka kuchukua taksi, hauhitaji kwenda kwenye kituo cha taksi ili upate hiyo taksi. Utafungua simu yako, utafungua programu tumizi ya huduma ya taksi mtandao unaotaka kuitumia. Utasema unataka kwenda wapi. Ukishasema unataka kwenda wapi, ile mifumo imeundwa kwa namna ambayo itaangalia wewe ulipo, itaangalia taksi zipi ambazo zimejisajili kutoa huduma kwa njia ya mtandao ziko karibu na wewe na hazina abiria wakati huo, na itakwambia makadirio hiyo taksi itaweza kuja kukuchukua hapo baada ya dakika ngapi. Lakini vile vile Itakwambia kwa huko unakotaka kwenda makadirio ya gharama ni kiasi fulani. Sasa unaweza ukajiuliza hayo makadirio ya gharama inatoa wapi? Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini tumekwisha toa miongozo kulingana na umbali utachajiwa kiasi gani kwa kilometa, utachajiwa kiasi gani kwa dakika ya safari. Hivi vyote mifumo imeunganisha. Kwa hiyo kama utasafiri wakati ambapo kuna foleni sana, muda utaongezeka, gharama zitaongezeka tofauti na makadirio ya awali uliokuwa umepata. Lakini vile vile umbali ukiongezeka, vile vile gharama zitabadilika. Kwa hiyo taksi mtandao inachofanya ni kwamba inakupa maoteo kulingana na umbali ule ambao umetafutwa, umekokotolewa kutokana na sehemu unayoanzia safari na sehemu unayoishia.
Bado tupo na afisa mfawidhi wa LATRA jijini Dodoma, Bwana Ezekiel Manuel, na hapa anaelezea changamoto za huduma hii ya taksi mtandao katika jiji hili la Dodoma.
Changamoto kubwa ambayo mpaka sasa tunaipata kwenye hii mifumo ya hizi taksi mtandao, kumekuwa na changamoto ya udanganyifu wa madereva. Dereva anakuwa amesajiliwa kwa akaunti fulani ya mfumo huu wa taksi mtandao, lakini abiria anaitisha gari, anajua kama gari ni T namba ni T fulani fulani, lakini gari inakuja kumchukua inakuwa sio gari ile ambayo abiria ameitisha. Hiyo ni changamoto namba moja, kwa sababu inaweza ikapelekea udanganyifu na gari iliyosajiliwa kwenye mfumo sio gari ambayo inatoa huduma. Na sisi tunaamini kwamba hii mifumo ni inakuja kurahisisha kutunza kumbukumbu. Kumbukumbu kwanza, abiria akiitisha gari fulani anajua kabisa kwamba mimi siku fulani nilisafiri kwa kutumia taksi mtandao na nikaitisha gari fulani. Kwa hiyo akitaka kuja kurejea kwenye zile taarifa, ina maana gari iliyomchukua sio gari ambayo iko kwenye mfumo. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Na kuna wakati abiria wanasafiri, anaweza kasahau mzigo wake kwenye gari. Hivyo akitaka kurejea kwenye mfumo kwa ajili ya kuweza kuitisha, kupiga simu au kufuatilia ile gari, ina maana ile gari iliyokuja kumchukua sio gari ambayo imesajiliwa kwenye mfumo. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo mpaka sasa tunaiona kwenye mifumo. Lakini changamoto nyingine ndio hiyo ambayo tunakutana nayo ni mwitikio mdogo kwa madereva. Madereva bado wana mwitikio mdogo, hivyo tunaendelea kutoa elimu na kuwashauri kwamba waendelee kujisajili na kutumia, kwa sababu ni mifumo rafiki na inaweza kuwaongezea kipato kwa urahisi zaidi kuliko njia za kawaida ambazo wanazitumia. Kwa sababu mamlaka inatoa leseni kwa hawa madereva, lakini inatoa leseni kwa hawa wamiliki wa mifumo. Hivyo tukipokea changamoto kama hiyo, kama changamoto inahusishwa na mmiliki wa mfumo, sisi tutamuita mmiliki wa mfumo kwa ajili ya kufanya naye mahojiano, kuweza kujua kwamba ni kwa nini changamoto kama hizo zinatokea, kwa sababu wamiliki wa mifumo wale wanawajibika kuhakikisha wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa hawa madereva wao ambao wamewasajili. Waangalie namna yote ya kuweza kufanya ukaguzi ili kuweza kubaini kwamba hawa madereva ambao wamesajiliwa kwenye mifumo, je, magari ndio hayo hayo yanayotoa huduma? Lakini kwa upande wa madereva, tukibaini kwamba kuna dereva yote amefanya udanganyifu kwa kutumia gari ambayo haijasajiliwa, sisi kama LATRA tunatoa leseni kwa haya magari. Kwa hiyo tutaweza kutoa adhabu kwa mujibu wa masharti ya leseni ambayo yule mtoa huduma anakuwa amepewa.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inatoa wito upi kwa wadau mbalimbali ambao huenda wana nia ya kuja kuwekeza katika sekta hii ya usafiri, hasa katika kuhakikisha kwamba inatoa huduma hizi za taksi mtandao hapa nchini?
Wito wangu kwa wadau mbalimbali wa sekta ya usafirishaji, hasa hawa ambao wako kwenye mambo ya taksi mtandao. Moja, kwanza taksi mtandao inarahisisha sana huduma za usafiri. Kwa hiyo hata wewe ambaye hujaanza kuzitumia ni vema uanze kuzitumia. Itakusaidia sana kupata usafiri kwa wakati na kwa bei ambazo tayari zinajulikana. Na mbili ni kwa sababu dunia nzima inaenda kidijitali, kwa hiyo hatuna namna zaidi ya kupokea usafiri ambao pia umeenda kimtandao zaidi. Lakini kingine ni kwamba tujitahidi tuhakikishe tunakuwa watumiaji wazuri wa huduma hizi za taksi mtandao, kwa sababu wako baadhi ya wanaoendesha vyombo vya taksi mtandao wamekuwa wakitafuta njia mbalimbali za kusababisha huduma itolewe kwa namna ambazo sio sawa, kwa udanganyifu. Kwa hiyo na wewe kama abiria ukiona hizi zinatumika, ni vema ukamsaidia huyu, kwa sababu pengine inawezekana ni tabia na inahitaji kupewa elimu kidogo tu ili aweze kubadilika. Wako wale ambao ukianza safari tu atakwambia umeshaona bei shilingi ngapi, basi gairi safari na nitakupeleka kwa bei hiyo hiyo. Pale kuna kitu ambacho kinakuwa si sawa. Kwa ni vema safari mnapoanza muianzishe na uone kwamba ile program tumizi inakwambia sasa safari imeanza, na mtakapomaliza safari ndio safari imaliziwe. Pale nauli zitatolewa nauli sawasawa, na anaye mwenye mfumo wa taksi mtandao atapata haki yake, lakini vile vile na serikali itapata mapato yake sawasawa.
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Jemedari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka mazingira wezeshi na rafiki kabisa katika masuala mbalimbali, na tukizungumzia katika sekta hii usafiri ardhini, tumekuwa tukijionea wawekezaji wa ndani na wa nje ya nchi wakijitokeza na kuja kuwekeza katika sekta ya usafiri ardhini ili kuweza kurahisisha utoaji wa usafiri kwa umma ama kwa wananchi. Na moja kati ya eneo ambalo wawekezaji hao wamejitokeza ni katika eneo hili la utoaji wa huduma kupitia taksi mtandao. Kwa hiyo hivi sasa, ewe mtazamaji ambaye unawezekana ukawa una nia ya kuja kuwekeza katika huduma hii, unakaribishwa kwa kuwa hivi sasa kila kitu kipo salama salmin. LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma ambayo ipo chini ya Wizara ya Uchukuzi inaongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Na kipekee mtazamaji, ni kushukuru kwa dhati kabisa kwa kutenga muda wako na kujumuika nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikusihi tu mtazamaji uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama unavyoiona kwenye runinga yako hapo chini, bila kusahau kufuatilia katika tovuti yetu inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Lakini endapo unakutana na changamoto yoyote ile ukiwa katika usafiri wa umma, usisite kutupigia namba za bure kabisa saa 24 ambazo ni 0800110019 au 0800110020. Kumbuka leo tulikuwa tunaangazia utoaji wa huduma hii ya taksi mtandao katika jiji hili la Dodoma. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nikutakie wakati mwema usiokuwa na bughudha.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hawa basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.